Mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ameandikisha taarifa katika afisi za upelelezi wa jinai mjini Nakuru kuhusiana na matamshi yanayodaiwa kuwa ya uchochezi. Mbunge huyo pia amepokonywa bunduki. Ivan Zasiba anatuarifu mengi zaidi kutoka Nakuru. Asiba.
Naam, Mashirima, ulivyosema ni hakika kwamba mbunge huyo wa Bahati ameweza kupokonywa, niseme kwamba umiliki wa bunduki yake pamoja na kuweza tu kuandikisha taarifa kwa zile walizosema kwamba taarifa matamshi aliyoyatoa ya seme kwamba ya chuki. Hiyo ilikuwa tarehe 15 alipohutubia wanahabari hapa mjini Nakuru, na moja kwa moja tutakuwa tukijiunga tunaweze kutuambia pengine mambo kama yepi ambayo ameweza kuhojiwa na kufikia sasa, kwa tuambie hali vipi. Mheshimiwa, tu pengine tunajua kwamba mwendo wa saa 3 hivi ulikuwa katika afisi za DCI hapa mjini Nakuru wakiweza tu kuhoji na kuandikisha taarifa. Tuambie ni mambo yapi ambayo yameibuka na niseme kwamba mambo yapi wanaokushtakia wanaolalamikia kuhusu wewe?
Ya kwanza wanalalamikia, kuna statement nilizungumzia kuhusu Deputy President that alifurushwa kwa nyumba huko Mombasa. Wale walikuwa nataka niwaambie nilitoa wapi hiyo story and whether it is true that happened. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili walikuwa nataka nirudishe bunduki zangu, na mimi nikasema sina shida. Ya kwanza nikasema mambo ya kusema Deputy President alifurushwa kutoka kwa nyumba, nikawaambia mimi nipata kutoka kwa Nation, na sijui kwa nini kama hawajauliza Nation waulize deep story ya Nation walitoa wapi, kwa sababu Nation wakitoa story yoyote wanakuwaga na research yao. Hata nyinyi Citizen, I respect you because you do the research. Na ile mambo unazungumzaga, hamwezi kuzungumza mambo ya kupiganisha wana Kenya, mnazungumzaga mambo ambayo ni ya ukweli. So mimi sikuzungumza ikiwa na nia ya kupiganisha wana Kenya, but I was commenting the gazeti vile imesema, na nikacomment kusema sio mzuri, ni mbaya, kwa sababu hasa tukikaa tumekaa Rift Valley, watu wale wanakuwa Rift Valley wakisikia Deputy President ametoka Rift Valley na amefukuzwa kwa nyumba, it's not something good. It's very petty, very very petty. Na hata sisi Wakikuyu tukisikia ati Uhuru amefukuzwa State House, tutareact namna gani? We must be bitter. Very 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 bitter. Wacha hii sasa na respect Wakalenjin na watu wamenyamaza. It can be very bad. Ya pili, mimi mwenyewe nimekuwa threatened na sikutaka kuongea kwa media hiyo mambo, lakini imefika wakati wamesema nilete ni withdraw bunduki yangu, nikasema nitafanya hiyo, lakini ukiangalia hapa mwezi ya tatu tarehe 28 1919 1929, hii nililisi hii iko hii ni OB ile ni report nikifuatiliwa na Probox na nikapeana Bahati Police Station, nikaandikisha, nikapeana namba ya gari ilikuwa imefuata sisi. Mlinzi wangu akapeana hiyo statement, nikaripoti kwa DC, OCPD anajua, OCS anajua, hawakufuatilia hii mambo mpaka sasa. Baadaye juzi
Hebu tu pengine mheshimiwa, samahani kwa kukata kidogo, tuambie umeweza kunyang'anywa bunduki kwa madai yepi, na pia leseni ile ya kumiliki bunduki pia ukaweza kuichukua, madai ni yepi?
Hawajachukua, wameniambia nilete kesho, lakini wamewithdraw nilete kesho, na mimi nitapeleka. Juzi tulifanywa interview ya hiyo mambo ya kurenew bunduki na ikawa ni sawa. So for now I've been having it from 1992, lakini sasa inaonekana hii ni harassment, kwa sababu waseme nimepiga mtu kama Ababu Namwamba ama nimefanya chochote. Hii ni harassment ya ile watu wanaongea ukweli na ile watu wanasimama na serikali na deputy president, kwa sababu baada ya hiyo tarehe 28 mwezi ya 11 2019 niko na namba hapa, mwende Bahati Police Station. Watu walikuja kwangu nyumbani na bunduki na wakakuwa na watchman, wakachika watchman, wakamuuliza, wakampeleza niko wapi, wakaambiwa niko kwa nyumba, na wakaambiwa nilikuwa nimetoka kwa ng'ombe na nimerudi kwa nyumba. So pengine walikuwa na time mimi, na hiyo haijafuatiliwa mpaka sasa. Sasa kama nina shida kama hizo na ziko hapa, na mimi sijazungumza kwa sababu sikutaka kuweka kwa kisiasa mambo ya security, lakini nimeona ile nia wanaye pengine ni kuniondolea silaha zangu ambazo naweza kujikinga naye ili pengine wanifikie. Kwa hivyo Wanakenya wajue kama kuna mambo yote itafanyika, you must ask the government.
Haya, Mashirima, ulivyosikia, huyo ni mbunge wa Bahati kwa jina Kimani Ngunjiri akiweza tu kutoa masaibu yake akisema kwamba kwenda pengine kwake maisha yake yakawa hatarini baada ya kupokonywa vile niseme tu kwamba bunduki yake pamoja na leseni ya kumiliki bunduki aliyopewa ambaye amekuwa akitumia tangu mwaka 1992. Kwa muda wote amekuwa akimiliki na hajaitumia kwa njia isiyofaa kulingana na taarifa yake hapo hivyo, na pia akaweza kuhojiwa kuhusiana na masuala tofauti tofauti yakiwemo.
Ile taarifa aliyotoa kwamba mseme kwamba naibu rais ameweza kutolewa katika makazi yake rasmi ya kikazi, na tuseme taarifa hii tutaweza tukutengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kuweza kumjuza mtazamaji wetu ni yapi atakayojiri kuhusiana na swala hili nzima. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima, langu jina Evans Asiba.